بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 18 mwezi wa Jumada al-Akhira mwaka 1439, katika darsa ya kitabu Tawheed الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tuendelea na leo biidhnillah ta'ala tutamalizia kuitaja dalili ya mwisho aliyoitaja al-Imam al-Mujaddid rahimahullah katika mlango huu, babu tafsir at-tauhid wa shahadati an la ilaha illa Allah. قال رحمه الله تعالى: وفي الصحيح عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: من قال لا إله إلا الله وكفر بما يعبد من دون الله حرم ماله ودمه وحسابه على الله عز وجل. قال: وشرح هذه الترجمة ما بعدها من الأبواب. وفي الصحيح، أي في صحيح مسلم، أقصدي هابا صحيح مسلم، وهي حديث كان الإمام مسلم الإمام أحمد، لكن يتاجه في الصحيح وكون كان الإمام مسلم، هابا قصدي الإمام صحيح الإمام مسلم. عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: من قال لا إله إلا الله. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, mwenye kutamka na kuisema la ilaha illa Allah wa kafara bima yu'badu min duni Allah, na akakanusha na kukufuru vyote vinavyoabudiwa basi na Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii hadithi iko wazi kuwa haitoshelezi kutamka la ilaha illa Allah. Kama ingelikuwa yatosheleza, Mtume sallam angetosheka kusema man qala la ilaha illa Allah haruma maluhu wa damuhu wa hisabuhu ala Allah, kwa kutamka peke yake. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wa kafara bima yu'badu min dunillah, bimaana hapa kuna sharti kukanusha na kukufuru vinavyoabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Haruma maluhu wa damuhu, ay muni'a akhdhu malihi wa qatlihi binaan ala ma dhahara minhu, kutazuiliwa kuchukua mali yake na kupigwa vita na kuuawa kwa kujengea kile alichokidhihirisha. Maadamu atamka la ilaha illa Allah, amedhihirisha Uislamu, kile kilichoko ndani ya moyo wake hakuna anayekijua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hisabuhu ala Allah, ay Allah ta'ala huwa alladhi yatawalla hisaba man talaffadha bihadhihi alkalima fayujazihi ala hasabi niyyatihi wa i'tiqadihi. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye atakayesimamia hisabu ya mwenye kuitamka hii kalima. Kwa hivyo atamlipa kila aliyetamka kulingana na nia yake na itikadi yake. Ikiwa aliitamka Lakini ndani ya moyo wake ameficha mengineo, kama walivyokuwa wakifanya nani wanafiq wakija kwa Mtume sallam. Idha jaaka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah, tushuhudia kuwa hakika wewe, taukidat, nashhadu innaka la rasulullah, tawkid baada tawkid. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala يقول والله يعلم innaka la rasul wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Allah ashuhudilie kuwa wanafiki katika kutamka kwao hiyo shahada ni waongo. Kwa hivyo haikuwatosheleza wanafiki kutamka la ilaha illa Allah kuwa washaokoka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali kulikuwa na mambo wameyaficha ndani ya nyoyo zao ambao ni kinyume na kile wanachokitamka katika ndimi zao. Yaquluna biafwahihim ma laysa fi qulubihim, wazungumza kwa ndimi zao yale ambayo hayapo ndani ya nyoyo zao. Na hawa wapo wengi sana, hawakuishia katika asri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa katika asri iliyo bora kabisa walikuwepo watu hawa, kefu wale wanaokuja baada yao. Ndio pale Hudhaifa akamuona kijana mmoja, na Hudhaifa ni khabir, wajua wanafiki, bali alikuwa na siri ya wengi katika wanafiki kwa majina yao akiyajua, alielezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sio wote, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwajua wanafiki wote, kuna wengine Allah ndio anawajua zaidi. Hudhaifa akamsikia kijana akisema, Allahumma ahlikil munafiqin, ya Rabbi waangamize wanafiki wote, sio wabakishi. Qala ya bunayya idha ahlakahum Allah istawhashta at-tariq, ewe kijana wangu, lau kama Allah atawaangamiza wanafiki utajiona pweke katika njia, ukitembea utakuwa huoni watu namna walivyokuwa wengi. Sallallahu alaihi wassalam. Na ile ni asri ile, كيف بعصرنا نحن, asri ambayo ina balaa kila namna, na sallallahu alaihi wasallam, watu waovu. Tuishi katika asri ya watu ambao hawajali wala hawafikirii kuwa kuna kusimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wengi wao. Kisha sisi ndio wa kwanza kabisa, kila mmoja ajitakasa kutokamana na nifaq, kwa mimi siwezi kuwa mnafiki, mimi si mnafiki mimi. Na masahaba upande wao kila mmoja ajituhumu nafsi yake kuwa yeye ni mnafiki, ajiogopea nafsi yake nifaq, mpaka kufikia Umar bin Khattab radhiyallahu anhu wa ardha kumfuata Hudhaifa, anshuduka Allah hal dhakarani an-nabi sallallahu alayhi wasallam fi al-munafiqin, mimi Mtume salama nitaja katika wanafiki mimi? Qala la wala uzaki ba'daka ahad, akamwambia la, na wala simpi tazkia yoyote baada yako Umar, kwa sababu ni siri nimepewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini wewe ukutajwa. Sasa ikiwa Umar bin Khattab radhiyallahu anhu al-Khalifa ar-Rashid ajiogopea nafsi yake kuwa yeye ni katika wanafiki, ajiogopea na yeye yuko mbali kabisa na nifaq, kif bina nahnu al-yawm, ni mangapi ambao twadhihirisha kinyume na yaliyoko ndani ya nyoyo zetu? Mangapi? Mangapi tuyafanya? Allahu musta'an. Na wallahi lau kama tutaangalia katika maisha yetu tutaona alama nyingi za nifaq tunazo, nyingi sana, tupende tukatae. Tizama mfano mmoja, salatul jamaa. Allah subhanahu wa ta'ala akieleza kuhusu wanafiki, wama mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billahi wa birasulihi wala ya'tuna as-salata illa wa hum kusala wala yunfiquna illa wa hum karihun. Hawaji kwenye sala isipokuwa kwa uvivu uvivu. Hawa ni wale wanaokuja. Sasa kuna watu hawaswali jamaa kabisa, Ama pengine kuna swala fulani daima ya swali jamaa, salatul fajri la jamaa hata siku moja umpate. Na hii ndiyo ilikuwa alama katika alama kubwa kabisa za wanafiki. Ibn Mas'ud asema wala qad ra'aytuna wama yatakhallafu anha illa munafiqun ma'lumun nifaq. Wakati wa masahaba walikuwa wakitaka kumjua munafiq, waangalia salatul jamaa. Ikiwa mtu hakuja, sema hakuna anayewacha jamaa wakati ule illa munafiq ma'lumun nifaq, kwa hana shaka kuwa ni munafiq. Hii alama moja peke yake tunayo, hatuna? Na sisi ni wasafi kabisa, hatuna nifaq sisi. Bado kuna nyingine nyingi sana. Nasallallahu alafiyata wassalama. Na haya hatuyasemi kujikata tamaa, lakini mtu ajituhumu nafsi yake ndiyo itatengenea. Lakini ukijisafisha nafsi yako utajiona tayari wewe umefika, huna kosa lolote. La wallah, masahaba walikuwa wakijituhumu nafsi, kulluhum yakhafuna ala anfusihim min an-nifaq, wote walikuwa wakijiogopea nafsi zao kutokamana na nifaq. Tarjamatul kitabi wal bab fatihatuhu, hapo sema wa sharhu hadhihi tarjama. Nini maana at-tarjama? Tarjamatul kitabi wal bab fatihatuhu, kile kifunguzi cha mlango, kifunguzi cha kitabu. والمراد بها هنا قوله باب تفسير التوحيد وشهادة أن لا إله إلا الله. Hapa akusudia tarjama ule mlango aliotaja mwanzo kabisa kabla ya kuorodhesha hizi dalili. المعنى الإجمالي للحديث. يبين صلى الله عليه وسلم في هذا الحديث أنه لا يحرم قتل الإنسان وأخذ ماله إلا بمجموع أمرين. Abainisha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii kuwa haiwi haramu wala haiheshimiki damu kuuawa mwanadamu na kuchukua mali yake isipokuwa kukusanyika mambo mawili. Al-awwalu qawlu la ilaha illa Allah, la kwanza ni kutamka la ilaha illa Allah. Athani al-kufru bima yu'badu min duni Allah, sharti la pili kukanusha na kukufuru vyote vinavyoabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. فإذا وجد هذان الأمران وجب الكف عنه ظاهرا وتفويض باطنه إلى الله. Ikiwa haya mambo mawili yatapatikana kwa mtu, itakuwa ni wajibu kujizuia na kukaribia nafsi yake yule mtu wala mali yake kwa dhahir ya vile alivyodhihirisha, ama yale yaliyoko ndani ya moyo wake tuyarejesha kwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayejua zaidi. Fa in kana sadiqan fi qalbihi jazahu bi jannatin na'im, ikiwa ni mkweli katika moyo wake Allah atamlipa pepo, mabustani ya pepo yaliyo na kila aina ya furaha ndani yake. Sallallahu ja'alna minhum. Wa in kana munafiqan a'adhabahu al'adhab al'alim, na ikiwa ni munafik katika kutamka kwake shahada atamuadhibu adhabu yenye kuumiza kali sana. Innal munafiqina fi ad-darki al-asfali minan nar walan tajida lahum nasira, wanafiq ndio watakuwa katika sehemu ya chini kabisa ya moto, waliyadhu billah, wala hakuna atakayewanusuru zaidi kuliko washirikina na kufaru, kwa sababu hawa wao tayari ni washirikina ama ni kufar, wakadhihirisha kinyume na kile wanachokiitakidi ndani ya nyoyo zao kwa kule kudanganya waumini na kujifanya kuwa wataka kumhadaa Allah subhanahu wa ta'ala kama wanavyofikiria wao.
Allah akawatia katika adhabu kali kabisa. Wa amma fi dunya falhukmu ala adh-dhahir, ama katika hii dunia mtu atahukumiwa kwa dhahir yake, vile anavyodhihirisha atahukumiwa. Amedhihirisha Uislamu, utamhukumu ni Muislamu. Munasabatu alhadithi lilbab أنه من أعظم ما يبين معنى لا إله إلا الله وأنه الكفر بكل ما يعبد من دون الله. هي حديث ni katika hadithi adhimu zaidi zinazobainisha maana ya la ilaha illa Allah, na kuwa la ilaha illa Allah ndani yake muna kukufuru vyote vinavyoabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kila kinachoabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala wakikataa, iwe ni jiwe, iwe ni mti, iwe ni malaika, iwe ni mtume, iwe ni mtu mwema. Ma yustafadu min alhadith: أولا أن معنى لا إله إلا الله هو الكفر بما يعبد من دون الله من الأصنام والقبور وغيرها. Maana la ilaha illa Allah ni kukufuru vyote vinavyoabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala katika masanamu, makaburi na mengineyo. Sababu wapo wanaoabudu makaburi, hata wakikataa wakisema hii si ibada, bado ni ibada tu. Ukaita ni tawassul, ukaita ni kupenda watu wema. Yuko imamu wako ambaye alikutangulia aitwa Iblis, alimwambia baba yetu Adam, hal adulluka ala shajarati alkhuldi wa mulkin la yabla, je, kuonyeshe mti ambao ukila utaishi milele na kupata ufalme usioisha. Umeona kile alichokatazwa Adam ndiyo yuampambia kwa kuita jina ambalo si lake. Kadhalika watu wa shirki ndivyo wanavyofanya. Amuomba maiti asema ninachokifanya mimi simwabudu yeye. Kuna mmoja namsikia azungumza, kuna mtu amemrekodi, nafikiri alikuwa makaburini, atoa waadhi, asema kuna kikundi cha watu wavutaji bangi, yani sisi wavutaji bangi, nyinyi mwasema hao watu wasema sisi tuwatukana. Sema kuna kikundi cha watu wavutaji bangi, wao wasema haifai kufikisha maombi yetu kwa hawa ndugu zetu, kisha wao watufikishie kwa Allah. Wallahi lau kama angelikuwa anachokizungumza yukielewa huyu amekufuru kufuru kubwa sana, kwa sababu haya maneno hawakuzungumza hao unaowaita wavutaji bangi, aliyezungumza ni Allah subhanahu wa ta'ala, akieleza kuhusu washirikina. Washirikina wasema ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, hatuwaabudu hawa isipokuwa watufikishe karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Maana sisi watu wa madhambi, watu wa kadha, kwa hiyo tufikisha maombi yetu yafikishwe kwa Allah subhanahu wa ta'ala, liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Umeona yale yale maneno aliyozungumza Makuraish ndio huyu azungumza. Sasa yamezungumzwa na wavutaji bangi ama yamezungumzwa na Allah subhanahu wa ta'ala? Asasema wao hao waishi kuwa Muislamu mwenzao hanufaiki chochote, yani yeye hamaanishi yule aliyekuwa hai kwa yule maiti, hamaanisha yule maiti kwa aliyokuwa hai. Naam. Ama kumwombea dua maiti, uombewa hata salatul maiti ni dua, aombewa maiti na kila siku waombee, walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Tuwaombea Mungu wale waliotutangulia. Lakini sijaona aya ikisema kinyume cha hivyo, ikasema wale waliotangulia wale ndio wawaombea hawa waliobaki. Kama iko tuonyeshe. Ama aya moja yoyote ama hadith inayotuamrisha sisi kupeleka maombi yetu kwa maiti. Moja tu, sanulqi fi qulubi alladhina kafaru ar-ru'ba. Limadha? Bima ashraku billahi ma lam yunzil bihi sultana. Hawana hoja wanaomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, hawana hoja. Madai yao ni dhann, in yattabi'una illa dhann wa inhum illa yakhrusun, ni watu waropokwa tu, lakini hawana hoja ya kile wanachokifanya. Sasa tukizungumza tauhid, kuna watu wamo humu wanaovaa kanzu na kofia waswali na sisi, lakini wao walingania watu katika shirkun akbar, ile ambayo walikuwa nao kina Abu Jahal na Abu Lahab. Najua ili mtalichukia wengine, lakini ndio ukweli. Waupenda umize, huupendi njoo usome tauhid, utafahamu kwa katika makosa. ثانيا أن مجرد التلفظ بلا إله إلا الله مع عدم الكفر بما يعبد من دون الله لا يحرم الدم والمال، ولو عرف معناها وعمل به ما لم يضف إلى ذلك الكفر بما يعبد من دون الله. مجرد mtu kutamka la ilaha illa Allah ikiwa ndani yake hamuna kukufuru vile vinavyoabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, bado haijakuwa ni haramu damu yake na mali yake, hata ikiwa ajua maana yake aitendea kazi, lakini asiongeze juu yake kukufuru vile vinavyoabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, bado hajakuwa mtu wa tauhid. Lazima la ilaha kisha illa Allah. Faman yakfuru bitaghuti wa yu'min billah, lazima ammaili. Hizi ni nguzo mbili za la ilaha illa Allah. ثالث أن من أتى بالتوحيد والتزم شرائعه ظاهرا وجب الكف عنه حتى يتبين منه ما يخالف ذلك. Yoyote atakayeleta tauhid, bimaana akatamka la ilaha illa Allah na kulazimiana na sheria yake kwa dhahir, itakuwa ni wajibu kukomeka naye mtu kama huyu. Mali yake ni haramu na damu yake ni haramu mpaka kibainike kinyume na hivyo. Kibainika kinyume na hivyo, sasa hukumu nyingine. Rabi'an, وجوب الكف عن الكافر إذا دخل في الإسلام ولو في حال القتال. Wajibu wa kujizuia kutokamana na kafiri anapoingia katika Uislamu, hata ikiwa katika hali ya kupigana naye vita, uko katika jihad fi sabilillah, ukifika pale akatamka la ilaha illa Allah, ni wajibu usimame, usimwage damu yake, hata yutabayyana minhu ma yukhalifu dhalika, mpaka ibainike kinyume na hivyo. Ikibainika kinyume na hivyo, masala mengine. Khamisan, أن الإنسان قد يقول لا إله إلا الله ولا يكفر بما يعبد من دونه. Yawezekana mtu kutamka la ilaha illa Allah awe hajakufuru vile vinavyoabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Na mfano mzuri ni wanafiki, walikuwa wakitamka la ilaha illa Allah lakini hawakufuru vile vinavyoabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa katika nyoyo zao bado wamebakia katika kufur na shirk, wal iyadhu billah. Sadisa, anna al-hukma fi ad-dunya ala adh-dhahir. Hapa duniani watu wahukumiana kwa dhahir, mtu anavyojidhihirisha ndio tutakaomhukumu. Wa amma fil akhirati fa'ala an-niyyat wal maqasid. Ama kesho akhira watu watahukumiwa kulingana na nia zao na makusudio yao. Sabian, hurmatu mali almuslimi wa damihi illa bihaqqin, uharamu wa mali ya muislamu na damu yake isipokuwa kwa haki. Na hili lina mahala pake huelezewa wakati gani muislamu wa damu yake ni haki kumwagwa, kama alivyoeleza Mtume sallam katika hadithi ya Ibn Mas'ud, la yahillu damu mri'in muslimin illa bi ihda thalath: الثيب الزاني والنفس بالنفس Watariku lidinihi almufariqu liljamaa. Mfano hawa watu watatu, ameoa akaingia katika ndoa sahihi, kisha akaja akazini, na yeye ni thayyib, huyu kupigwa mawe mpaka akauawa. Wa pili amemuua mwenzake Muislamu, an-nafsu bin-nafs, kimuua Muislamu mwenzako na wewe pia hukumu yako wauawa. Na watatu mwenye kuiacha dini yake akartadi na kuuacha Uislamu, huyu pia yuauawa. Man baddala dinahu faqtuluhu, mwenye kuibadilisha dini yake atauawa. Na kuna mengine ambao wanaovioni huyataja. ومعنى قول المصنف وشرح هذه الترجمة ما بعدها من الأبواب. Nini maana ya maneno musannif aliposema na kusherehesha hii tarjama, yani mlango huu, ni hayo milango yanayokuja baadaye. Ay anna ma yati ba'da hadha albab min alabwab fihi ma yubayinu at-tauhid wa yuwaddihu ma'na la ilaha illa Allah وبيان أشياء كثيرة من الشرك الأصغر والأكبر وما يوصل إلى ذلك من الغلو والبدع مما يجب تركه من مضمون لا إله إلا الله. Kwa yale milango yanayokuja kuanzia hapa sasa, yale milango yanayofuata yatabainisha tauhid na kuiweka wazi maana ya la ilaha illa Allah na kubainisha vitu vingi ambavyo ni katika shirki ndogo au kubwa, na yale yanayopelekea katika shirki, katika mambo ya ghuluu, kupita mipaka na bid'a, ambao ni wajibu kuyawacha katika madhumuni ya la ilaha illa Allah, ni wajibu kuachana na mambo haya. Na mtaona nyinyi haya milango inayofuata, milango yanayofuata mengi ni katika maradhi ambayo wengi wetu tunayo. Tukianza na la kwanza ambalo tutakuja kulizungumzia insha Allah taala, babu min ash-shirki lubsul halqati wal khayti wa nahwihima li raf'i al-bala au daf'ihi. Watu kuvaa nyuzi na irizi irizi zile ni huko mbele tutawazungumzia hao. Kuna wale wanaovaa nyuzi ambao wako mpaka huko misikitini. Kuta mtu kafunga nyuzi kwenye dole gumba, nyuzi ende akanunue bookshop kisha imuhifadhie yeye. Wewe uende ukanunue nyuzi wewe, kama ni bookshop, kama sijui duka la vitambara kule, kisha ile nyuzi uifunge mwenyewe, kisha ikuhifadhi wewe nyuzi. Subhanallah. Yani ukifikiria utaona shirki ni ujinga mkubwa sana. Lakini wacha tutakwenda polepole. Kuna wale wanaovaa nyuzi, kuna wale wanaovaa shaba wakasema hii ameondolea sijui maradhi gani. Kuna wale wanaovaa vile vishanga siku hizi, kuna wanaume huwa wavaa vile vishanga siku hizi pia, hata kama nia yao si hii, wakajifananisha na watu kama hawa. Hayo yote tutakuja kuyazungumzia insha Allah taala pole pole, mlango baada ya mlango insha Allah taala. Na mengine si ya nyuzi tu, kuna na mengine mengi sana باذن الله تعالى. نسأل الله ينفعنا ما علمنا وأن يزيدنا علما وأن لا كلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.